Kaunti ya Turkana wameilaumu serikali kuu na ile ya kaunti ya kuwatenga katika zoezi la kusambaza chakula cha msaada. Wakazi hao wanahoji kuwa wanalazimika kula matunda ya mwituni kutokana na makali ya njaa kwa kuwa chakula cha msaada kutoka kwa wahisani hakitoshelezi mahitaji yao. Wakazi hao wamesema haya wakipokea chakula cha msaada kutoka kwa kasisi wa kanisa la Kianglikana Isaac Kimani kwa ufadhili wa shirika la msaada wa Food Banking Kenya. Kimani ametoa wito kwa wahisani wengine kujitokeza na kuwasaidia wakazi hao na chakula huku hali ya ukame ikikithiri katika maeneo hayo.
Unajua hapa kweli tuko na shida hapa kubwa sana. Ukaamka asubuhi mpaka jioni ulale na ulale kafu. Sasa unatumia wiki moja bila kupata chakula. Na hii serikali iko tu hapa, sijui anaangalia namna gani. Siku nyingine akaleta korokoro moja na hakuna ngine anakuja sasa. Na serikali yetu iko tu hapa hivi. Na ukifika wakati wa kura anasema pigie kura. Tukufikia kura yeye anaenda kukula kwa peke yake. Anawacha sisi na njaa tu hapa hivi.
Hata mashamba hakuna nini maji ya kupanda ndio tupate chakula kukula. Hata serikali tulitoa hapa, wakubwa tulitoa hapa, hata hawezi kuleta chakula kukula, hawezi. Tunakaa hapa tu, hata mambuzi vile tunafuka hapa, njaa amemaliza hata hiyo mbuzi.
Sisi nakula makoma iko hapa msituni, matunda yetu makoma nakula anaremori.
Wafadhili naomba shirikiana na serikali kuu pamoja na serikali ya county government isaidie watu wetu wanahitaji msaada kwa wakati huu. Hatutachoka kuomba msaada kwa sababu ukame imezidi kuwa mbaya sana katika sehemu hii ya Turkana kwa wakati huu. Haijawahi kutokea all over Turkana, ukame iko, watu wetu wanahangaika. Kwa hivyo tunaomba sana, tunashukuru sana msaada hii ambayo tumepokea leo. Wale wafadhili ambao wametuletea waendelee na moyo huo, walete wengine sana zaidi.
Kweli kwa hakika njaa imezidi. Turkana kuna njaa, watu wanakufa njaa, wamama, watoto, na hasa watoto tutaweza kupokea shida ya malnutrition ambao watoto kukosa lishe bora inafanya watoto kushikwa na magonjwa mengine. Nataka kuomba serikali yetu, wafadhili na donors wote ambao wanaweza kusupport area hii ya Turkana. Kuna njaa, watu wanakufa njaa.
Naam, na kwa taarifa hiyo tunachukua mapumziko.